Nikuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante. Israeli kwa kushirikiana na United States imetekeleza mashambulizi ya kijeshi katika mji mkuu wa Iran, Teheran, katika operesheni ambayo waziri wa ulinzi wa Israeli ameifafanua kuwa ni hatua ya kujihami. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, operesheni hiyo imefanyika wakati wa taharuki kubwa ya kiusalama, huku mamlaka za Israeli zikisisitiza kuwa lengo lake ni kulinda usalama na maslahi ya taifa. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizotolewa kuhusu kiwango cha uharibifu au madhara yaliyosababishwa na mashambulizi hayo. Kufuatia tukio hilo, Israeli imetangaza hali ya hatari nchi nzima na kuwasha ving'ora katika maeneo mbalimbali kama tahadhari kwa wananchi. Wakazi wameelekezwa kufuata maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha usalama wao. Aidha, mamlaka ya viwanja vya ndege ya Israeli imesitisha kwa muda safari zote za ndege na kuwaonya wananchi kutoelekea wala kukaa karibu na viwanja vya ndege hadi itakapotolewa taarifa nyingine rasmi. Maendeleo zaidi yanatarajiwa kutangazwa kadri hali inavyoendelea.